Pata taarifa kemkem kwa kujiunga na Siri za Bongo. Subscribe, lakini pia weka notification on ili uweze kupata taarifa pale video zinapowekwa.
Ya karibu tena mpenzi mtazamaji katika sehemu yetu ya 23 na tunaendelea pale pale ambapo tumeweza kuishia mpenzi mtazamaji, katika sehemu ya 22, Amdi Mtei, na bila kusahau story hii, riwaya hii imeandikwa na mwandishi Kaka Kendi ambaye anapatikana kwa nambari zake za WhatsApp ni 0653410187 na kuleta kwako Amdi Mtei. Niseme tu karibu sana na twende moja kwa moja tuendelee katika sehemu yetu ya 23. Ilichukua takribani lisali moja na nusu kuzinduka baada ya kupatwa na mshtuko kwa kuona madaktari wanakimbia kutoka kwenye chumba cha upasuaji ambacho kinafahamika kama theater room. Daktari mmoja alinipa ruhusa ya kwenda kuangalia kilichotokea, ingawaje sio sheria ya kuingia kwenye chumba hicho, na ukizingatia upasuaji ulifanyika kwa jinsia tofauti na yangu. Nilichokiona na macho yangu nilibaki nalia peke yangu na kuyajutia maisha ambayo nimeyachagua. Nilifikiri ni bora zaidi kuliko yale ya umaskini niliyoishi awali. Tumbo la Angel Devil lilikuwa wazi. Kiumbe cha ajabu kilionekana. Ndege si ndege, mtu si mtu, yaani mithili ya bundi. Kichwa cha kiumbe hicho kilikuwa na nywele ndefu zinazofaa kusuka na kiwiliwili chake kilikuwa na ngozi ngumu mithili ya ngozi ya nguruwe. Hakika maisha kwangu yaligeuka kitanzi. Uchungu wake haukomi hata kwa ganzi. Baada ya muda mchache walikuja madaktari bingwa kutoka hospitali kubwa. Kwa bahati nzuri walikuta bado kiumbe kile kina hema tofauti na kilivyotabiriwa. Baada ya nusu saa kingekufa. Madaktari walichofanya, walichukua kiumbe kile na kukihifadhi kwenye mashine ambayo hutumika kwa ajili ya kuwakuza watoto ambao mama zao wamepoteza maisha baada ya kujifungua, ambacho chombo hicho kinafahamika kama incubator. Sasa sikuweza kuelewa kwamba Angel Devil amekufa au mzima. Nilibaki nikisubiri majibu ya madaktari kwa kina zaidi. Taarifa ambazo niliona kwa upande mmoja zinatikitisha, lakini pia kwa upande mwingine niliona kama ndio ukombozi wangu wa kujitoa katika vifungo vya Lucifer. Daktari mmoja alinieleza kwamba Angel Devil hayupo tena duniani. Vile vile kiumbe ambacho bado wanakifanyia uchunguzi nacho kimekufa kabla hawajakamilisha uchunguzi. Mwili wa Angel Devil ulihifadhiwa mochwari na kiumbe kile cha ajabu kilihifadhiwa mochwari. Sikujua nianze wapi, niliona dunia kama imekuwa gunia kichwani kwangu. Niliwaza kuyadhulumu maisha yangu aidha kwa kujinyonga au hata kunywa sumu nitoweke kwenye hii dunia. Sikupata wazo lingine zaidi ya kutekeleza, zaidi ya kutekelekeza maiti zile mochwari na kutoroka kabisa mkoa wa Dar es Salaam. Siku hiyo nililala Ubungo kwenye vyumba vya wasafiri, nikiwa tayari nimekata tiketi ya kwenda Nairobi. Usiku wake mambo yalibadilika, nilijikuta nipo mochwari na watu ambao nawafahamu na wengine siwafahamu.
Nilimuona mchungaji wa kanisa la Mbezi ambapo ndipo nilipokuwa nikisali. Nilimuona Grandmaster, kiongozi wa Freemason na pia na baadhi ya wanachama. Maiti zile zilikusanywa sehemu moja kisha tukazizunguka. Sikujua kinachoendelea, nilikuwa nikitazama tu. Kuna wakati nilihisi labda ni ndoto, lakini ilikuwa si ndoto bali ni kweli, ila ni katika mazingira ya kishirikina. Grandmaster alisema maiti zile zinatakiwa ziliwe na mifupa iliyobaki tuondoke nayo, kwa kuwa ni aibu kubwa sana kuwatelekezea madaktari. Hivyo wangefanya upelelezi, mwisho wa siku chama chetu kingeaibika. Milango ya mochwari ilikuwa imejifunga vizuri, lakini hakuna aliyelazimishwa kula. Nilibaki nikiwatazama. Walifakamia kama vile mchana wake walishinda na njaa. Tena nyama ya mwisho walikuwa wakigombania kabisa. Baada ya kumaliza kula, mifupa yote ilikusanywa na kisha tukapotea eneo lile mara moja. Kilichonifanya niamini ni kweli, asubuhi tulikuwa tumelala kwenye loji hii ya kishetani, na wakati nakumbuka nililala Ubungo. Nilipewa mwezi mmoja kuomboleza. Baada ya hapo nitaozeshwa mwanamke mwingine. Nilirudi nyumbani, sikufanikiwa kumuona kabisa Rosemary. Nahisi alikimbia baada ya tukio lile kutokea hospitalini. Nilitafuta mfanyakazi mwingine wa kuishi naye kwenye nyumba hii, maana nilihisi ninaweza kuuawa na watu. Siku moja nikiwa chumbani kwangu peke yangu, wakati usingizi unanikaribia, nilihisi kuna mtu ananigusa begani. Alisema, "Usiogope, usiogope, usiogope kabisa Kendi." Ili natizama nyuma, alikuwa ni mama amenitokea. Aliendelea kuongea, "Najua sasa hivi nafsi yako inatamani kuyaonja mauti. Hutamani tena kuishi kwenye hii dunia tofauti na awali. Bado uwezekano wa kuishi upo mpaka pale Mungu atakapokatisha maisha yako. Kama upo tayari nifuate kaburini kwangu. Nitakupoteza karibu mwezi mzima na hawatakuona huko, utajionea mengi. Nawe utapata nguvu ya ajabu ambayo hawataweza kukabiliana na wewe." Baada ya kusema hayo, alipotea. Basi na hii ndio sehemu ya mwisho Najuta Kujiunga Freemason katika sehemu ya 23. Tukutane tena katika sehemu ya 24. Amdi Mtei, usisahau kusubscribe, weka comment yako hapo, pia share na washikaji. Kwa watu wenye magroup na waomba tafadhali sana share, ili ujumbe huu uweze kuwafikia watu wengi sana, watu wote ujumbe huu waweze kuupata. Itakuwa ni vizuri sana. Nimeona comment zenu wengi mkinipongeza kwa kuweza kufanya kazi nzuri kabisa ya kuweza kufikisha ujumbe kwa watu. Na imani story hii inafundisha mambo mengi sana. Mtaani kuna vijana wengi sana wanapenda kujiunga na Freemason, lakini laiti wangejua Haya ambayo yanayowakuta. Na imani hii ni fundisho tosha kwa wale ambao wana ndoto ya kujiunga na Freemason. Basi sina imani kama kuna mtu kweli atakuwa anahitaji kwenda kujiunga tena na chama hiki. Sina la ziada, niseme tu bye bye na kutakia siku njema, maisha mema. Mungu akubariki sana. Asante sana.
Asante kwa kuichagua Siri za Bongo. Bonyeza subscribe kisha alama ya kengele.